Kati ya watakaofutwa machozi nami nimechaguliwa.
Ladies and gentlemen, it's about to go down. Ladies and gentlemen.
May I have attention, attention, please?
Kama kawa kama dawa, call me Touch Favor. Hii ni Mseto East Africa, pia ya Citizen TV, pia Citizen Radio. Kama kawaida yangu kukupatia update ambazo wewe uzifahamu, na leo niko na Komando wa Yesu kupitia Mseto East Africa. Habari yako?
Aisee, mimi mzima wa afya kabisa.
Uko salama?
Mimi mzima wa afya kama unavyoniona.
Ni mara yako ngapi kufika Nairobi ndugu yangu?
Ni mara ya kwanza.
Mara ya kwanza hujafika Nairobi katika maisha yako?
Sija kufika, sija.
Okay. Tukiachilia mbali majina ambayo tunayafahamu kwenye music, Komando wa Yesu, nataka kujua tofauti majina kwenye NIDA. Acha nitumie Kiswahili cha Tanzania, NIDA au ID. Unatumika kama nani?
Natumia kama ya Mungu Mengi nani ya Mungu Mengi Sadok Kinyenzi.
Sado Kijenzi.
Ya Mungu Mengi Sadok Kinyenzi.
Kinyenzi. Kutoka mkoa gani Kinyenzi?
Kigoma.
Kigoma. Kigoma, Kigoma, Kigoma. Okay, kama kawa inakuwa ni karibu kidogo, kando ya bahari. Wewe ni mtu wa ufukweni kidogo.
Ya, ni kweli.
Okay, mbali kidogo tuachilie maisha ya music. Before ufanye music, nyuma kabisa profession yako nini wewe?
Kabla ya muziki mimi ni mtunzi. Ya, yani mimi kila ninachokifanya kipo ndani ya muziki nafikiri. Kila ninachokifanya kipo ndani ya muziki kwa sababu mimi ni mtunzi. Mimi ni producer. Unaona?
Ah, your producer. Music producer.
Yamebadilika, imetengeneza mwenyewe.
Ah,
Yeah, yani zile zote tatu unazosikia ile mikato, kila kitu natengeneza mwenyewe.
ni tachi zako mwenyewe nini? Oh, so uko una record label ambayo unamiliki mwenyewe.
Yeah, hapana, mmiliki sio mimi. Mimi pale ni producer tu, ni studio ya nyumbani. Yani inamiliki lakini mimi pale nipo kama mwimbaji na producer. Yes, lakini studio ni kakaangu anaitwa Amiga Tiger. Yes, ndo mmiliki.
Okay, sasa kwa hiyo maisha yako yote yamezunguka kwenye muziki.
Yeah, yapo ndani ya muziki.
Nyimbo yamebadilika. Imeiti sasa iko na miezi 7 nikiangalia. Views zaidi ya milioni 3. Na apart from yamebadilika, nyuma ushafanya nyimbo nyingine?
Na nyimbo zaidi ya 18 nafikiri ambazo zipo YouTube. Lakini nyimbo nikisema kwamba nikusanya ambazo nimeimba mimi ni zaidi ya 30, na maana kama ninavyokuambia mimi ni producer. Pata picha nyimbo zitakuwa ngapi. Kwa hiyo ni nyingi tu.
Okay. Sasa yamebadilika, nyimbo iliiti tu pa watu wakaisikia. Mimi nikawaza, niliona kwanza kupitia mitandao ya kijamii, watu wengi walikuwa naiposti kama status.
Ndio.
Unadhani hii nyimbo kuhit imetokana na nini? Ubora au yule madam ambaye ulishirikisha pale ni Martha, au unavyofikiri wewe upande wako, kwa sababu kuna albamu nyingi nyuma ambazo umefanya na zijafanya vizuri, lakini hii imekuwa wonderful, imetufikia mapema sana.
Hapana, hamna sababu yoyote. Sio kwa sababu nimeimba sana, kuna waimbaji wanaimba zaidi ya mimi. Sio kwa sababu ni mtunzi nimetunga vizuri, kuna wanaotunga zaidi ya mimi. Na sio kwa sababu nimeimba na Madam Martha. Hiyo yani sababu kubwa ni kwamba wakati wa Mungu ulikuwa hujafika. Sasa ndo umefika. Mwanadamu hawezi kuwa sababu ya wewe kuwa maarufu. Labda nikiimba na mwimbaji fulani maarufu ndo atanifanya mimi niwe maarufu. Sio kweli. Ukiona umeimba na mwimbaji maarufu na baadaye kupitia yeye ukawa maarufu, basi ujue ulikuwa ni mpango wa Mungu tu. Lakini mwanadamu hana sababu na hana uwezo wowote wa kumfanya mtu awe maarufu. Kwa hiyo ni Mungu ndo amenifanya nimekuwa maarufu na kwa wakati wake, kwa kusudi lake pia.
Okay. Okay. Apart sasa ngoma imehit, maisha yamekuwaje tofauti na nyuma, au maisha yanaendaje kwa sasa?
Kwanza kuniona tu Nairobi tayari inaonyesha kabisa maisha yamebadilika.
Bwana, Nairobi unajua capital city eh? Hata mwenyewe ni Mtanzania nilikwamilia huko.
Yeah, kwa hiyo ukiona tu mtu moja kwa moja yupo Nairobi, amealikwa rasmi kwa sababu ya kazi ya Mungu, media tour kibao, ni kwa sababu ujue kwa mambo yamefanyaje? Yamebadilika. Kwa hiyo yamebadilika kote kote. Yaani mfukoni mambo yamebadilika, kila eneo na mambo yamebadilika.
Sasa mfukoni mambo mazuri.
Yes, mambo mazuri. Yes.
Bwana, hongera sana. Tuko na Komando ya Yesu ambaye anafanya poa sana kupitia muziki wa gospel, lakini vile vile tumeona amefanya trending na nyimbo ni kubwa sana, lakini vile vile yuko na haraka sana, na mimi nitapeleka interview yangu haraka. Tutarajie nini Komando kwa soko kwenye kazi ambazo zinafika? Kabla sasa nataka kujua pia mahusiano yako wewe na Martha yako vipi, kwa sababu wasanii ni wengi sana. Mbona Martha?
Martha ni dada yangu ambaye kwanza yeye alinipenda kabla hata hatujakutana kuimba pamoja. Ni mtu ambaye yeye na familia yake wanapenda huduma yangu, wana support huduma yangu. Na pata picha mwimbaji ambaye amekutangulia yeye ndo anakuambia dogo, nataka nikupe zawadi ya wimbo mmoja niimbe na wewe. Hebu pata picha ni hekima ya aina gani mwimbaji ambaye ametangulia. Kwa sababu waimbaji ambao wametangulia maisha ya superstar wanapenda wafuatwe wao, sio wao wakufuate wewe.
So Martha alikufuata.
Aliniomba akasema, dogo, dogo na, yani nimependa utumishi wako, nataka sasa nikupe zawadi ya kuimba na wewe.
Kwa hiyo nitumie ni njia ya kusema kwamba alinipa zawadi ya kuimba naye wimbo mmoja bila chochote, bila kusema kwamba ili niimbe na dada kuna masharti fulani. Kwa hiyo hiyo ni njia ya kuonyesha kabisa kwamba yule ni mtumishi wa Mungu ambaye anajielewa na yuko tayari kusapoti vipaji. Unajua waimbaji ambao wametangulia wanataka waendelee kuwa wao tu, hapendi wengine wainuke. Lakini ukiona mwimbaji ametangulia na bado anasapoti waimbaji ambao bado wanachipukia, basi ujue kabisa kwamba ni mwimbaji ambaye anajielewa na anamtumikia Mungu.
Na baada ya Martha kuna watu ambao walikuja baadaye kutaka collab na wewe
Kwa sasa ni wengi sana na nishafanya kolabo nyingi sana. Ambao yes.
na wasanii wakubwa. Ushakutana na msanii ambaye ametaka collab na wewe na alikataa kufanya collab na wewe?
Hiyo ni kawaida. Hao wapo, lakini haina haja ya kuwazungumzia, lakini kila kitu huwa ni mpango wa Mungu tu. Umesema usilipe mabaya kwa mabaya, ila lipa mabaya kwa wema. Kwa hiyo mimi huwa siangalii hilo. Pengine ilikuwa ni wakati wake, pengine sio yeye, management yake. Unajua usije tu ukamlaumu mwimbaji bila kujua nyuma ya mwimbaji kuna nini kinachoendelea. Mwingine anatamani akusupport, lakini walomzunguka pengine ndio sababu. Kwa hiyo sina sababu yote ya kuwalaumu waliotangulia, lakini tu ni washauri kwamba tuwe na upendo, tumpende mwimbaji yote, awe mdogo awe mkubwa, kwa sababu gospel haina mwenyewe, haina kwamba mimi ndo mwenye gospel yangu. Muda wote anaweza kainuka mwimbaji yoyote na akawa maarufu zaidi hata ambao ametangulia. Yes.
Tunaongea maneno ya hekima sana. Matukio mawili ambayo yalikupata wakati uko chini ya mziki ambayo hutakuja kuyasahau. Unasema kwamba haya kwangu mimi ni matukio ambayo sitakuja kuyasahau, wakati hali ya kutaka kutoka, hali ya kujipeleka watu waweze kukutambua kama komando wa Yesu.
Tukio la kwanza ni la kualikwa Kigoma, alafu mchungaji akanikimbia nikakosa hata nauli ya kurudi Dar es Salaam.
Wa!
Yeah, hilo ni la kwanza na ndio lilinipa stress mpaka nikapata wiki.
Ngoja kwanza, kifupi ilikuwaje?
Yaani alinialika tu vizuri akaniahidi tu, unajua hizi huduma tufanye kama biashara, lakini ukiniahidi manake nakuja na hiyo picha kwamba naenda huku kwenye huduma lakini kuna 1, 2, 3. Kwa hiyo aliniahidi kwamba njoo nitakupa kiasi fulani na akanitumia nauli kweli, nikaenda nikafanya. Baada ya kufanya huduma yake tu, baada ya hapo sikumuona tena, naona tu wazee wa kanisa pale. Nikawauliza tuambia hatujui alikoenda. Kwa hiyo ikawa sasa mtihani kurudi nyumbani, ilibidi tena nianze kuomba msaada watu wanisaidie. Lakini nikagundua kwamba ni kwa sababu ya uchanga. Unajua unapokuwa mwimbaji mchanga unakutana na vitu vingi sana. Angekuwa maarufu asingefanya hivyo. Ya, namba 2 tu ni ile, unajua unapokuwa mwimbaji mchanga, unakuta unaweza ukawahi kwenye tukio. Pengine umealikwa na pamoja na waimbaji wakubwa. Ukawahi kwenye tukio alafu wewe ndio umewahi na unatamani uimbe. Alafu unakuta walokuja nyuma kabisa tena wame relax kabisa ndio wanapewa nafasi wanaimba, alafu wewe uliotangulia unaachwa. Hiyo inaumiza waimbaji wengi sana, lakini pia si laumu sana, huwa ni wakati. Maana hata mimi kwa sasa naweza nikawa napewa nafasi, wale waliotangulia wakaachwa nyuma. Kwa hiyo nisipende kulaumu, lakini kwa upande wangu mimi kilikuwa kinanisumbua sana. Kilikuwa kinaniumiza sana. Why? Kwa nini nimewahi kwenye tukio lakini kwa sababu fulani kafika basi yeye ndo anatakiwa aimbe, mimi niachwe. Hiyo inawezekana kabisa nisiimbe kaambiwa nafasi ili imebana. Hivyo vitu vilikuwa vinaniumiza sana.
Asante sana kufikia tufikia mwisho wa kipindi chetu. Mimi ni Touch Favor. Neno lako la mwisho kwa Wakenya ambao wanakutazama kupitia mseto ya East Africa Citizen TV.
Kenya nawapenda sana. Nawapenda sana kwa sababu wamenisupport. Mtu wa kwanza kuposti wimbo TikTok na kufanya leo niitwe Komando wa Yesu, sio komando yule, komando sasa komando ni mtu wa Kenya. Na Kenya ndo nimeanza kuiti kabla hata ya Tanzania. Tanzania sasa na wenyewe wakanipokea, lakini pia nipende kuwashukuru nyumbani kwa Tanzania, nao pia wamenipokea vizuri sana. Yani nao wamesababisha pia komando wa Yesu kuwa hivi nilivyo. Kwa Mungu awabariki sana wa Kenya, wa Tanzania, sisi wote ni watu wa moja, tuwe pamoja tu, tushirikiane.
Asante sana, naitwa Touch Favor, nyuma ya kamera ni Carl Paul na mimi naitwa Anthony Sambala, ungeniita Touch Favor.